Sema neno, nina neno na mimi nikitamka, mimi sio mwanasiasa, mimi sio mpiga debe, nikitamka ni neno limetoka kwenye kinywa changu. Peleka nyavu pale.
Ulivua vibaya, ulivua juu juu, Sasa sisi wavuvi tunajua.
Shusha chini. Toa maboya, we ongeza mawe, shusha mpaka kilindini. Petro akasema nimejaribu, kuna nyavu zingine nilishusha, lakini nimetoka kapa, ila Bwana, kwa sababu ya neno lako nina neno na wewe mchana wa leo. Hata kama walikwambia wewe utakufa losa, hayo ni maneno ya babu yako, hayo ni maneno ya shemeji. Yehova Mungu analo neno, anasema ninakujua na yajua mawazo ninayokuwazia ni ya amani wala sio mabaya. Nitakupa matumaini katika siku zako za mwisho. Hiyo kulala njaa ni kupita, hiyo kukosa nguo ni kupita.
Nani alikwambia unakaa? Nani alikwambia hayo ni maisha yako? Maana wengine wameshajiwekea tiki, mimi ni wa hivi hivi, na utakuwa wa hivyo hivyo, maana umeamua kujitabiria wa hivyo hivyo. Mimi sio wa hivi hivi. Nani mwingine anasema sio wa hivi hivi? Bwana si wewe, mimi sio wa hivi hivi. No! Wa hivi hivi ndio mimi.
Petro aliposhusha akamwambia na wenzake, jamani, msikisikieni huyu,
tushushe. Waliposhusha baba kuinua, sisi wavuvi tuna lugha yetu, wakadhani labda nyavu zimehatia. Hata ni kushika huko chini kwenye mawe, wakadhani zimehatia, kumbe ni mzigo. Bwana asifiwe. Walipoanza kutoa masangala,
masato, mahongwe, weka kwenye boti, nataka kuzama, niseme nisiseme? Kuna baraka Mungu anaenda kuachia juu yako mpaka utawagawia na wengine. Maana Mungu anapokubariki, lengo lake sio wewe ujinufaishe, anakubariki ili uwe baraka kwa watu wengine.
Si unajua huko kijijini tuliacha ndugu zetu wamepigika. Mungu anakubariki unafungua duka lingine ili umfuate yule ndugu yako uliyemwacha kasura mimba.
Ukibarikiwa unawafuata ndugu zako wa heru juu na chini, nao wanakuja. Kuna kijana mmoja alioa, tukafunga ndoa yake pale nilipokuwa mchungaji mahali fulani. Akaja mama yake kutoka kwenye kijiji, alikwambia Mungu atakubariki mpaka na kule kwingine kijijini walioko huko uwatengeneze. Wakiingia mjini watu wakatae kwamba hawa hawakai kwenye kijiji.
Sasa wengine hata Mungu akikubariki, kwa kweli hata mimi ningekuwa Mungu, kuna wengine nisingewabariki. Nikikubariki zaka utoe, nikikubariki harambee utoe, nikikubariki chochote ufanye. Sasa nakubariki ya nini? Hata mimi sikutegemea amina. Kuna mahali hata mimi sitegemei, kwa hiyo siposema wasishangae.
Nguvu ya neno. Petro akalitii. Tii neno uone mafanikio. Hatujabarikiwa, hatutii.
Petro akasema, Bwana, kama umesema. Nisaidie kusema amen. Nataka nikwambie haya maneno siyaone kama ya kwangu, ni Bwana ndani yangu anasema, na anasema ukimtii atakubariki, ukiwa mwaminifu atakubariki.
Hatufanyi kwa uaminifu, kubali tu. Hatuji kwa uaminifu, hatuombi kwa uaminifu, hatutoi kwa uaminifu.
Niliwahi kuambia kuna kakitu kanaitwa detector. Sasa hivi kweli tukikapitisha saa hizi hapa, Mungu akakashusha kwamba baba mchungaji, nataka kapite kwa kila mtu, kakiangalia kweli wiki nzima ni hawa watu 6 7 ndio niliwapatia hela kweli, wameleta zaka. Sasa kapite, kapite, kaanzie hapa kwenye madhabahu, kapite. Kanaweza kakapiga kelele. Kuna mtu mwingine katamika alipiga mara 7, kuna mtu hapa katapiga mara 15. Maombi hukuja, zaka hujakula, sadaka umechenji, ulidanganya.
Katapiga katakatalia kwako mpaka tutamwambia Jehova Mungu,
kama mtu mmoja kanakaa dakika 5, Baba, watu hawa tutakesha hapa, nitaanza kusema Baba, ninaomba rehema. Maana mwingine katapiga zaka ya wiki hii umeiba, wiki jana umeiba, wiki juzi umeiba, mwezi jana umeiba, mwaka kuna watu wameiba mwaka mzima.
Sasa katakatalia muda gani? Na hizi dini tulizotoka wengine ziliwaua. Tuliambiwa ukitoa zaka kama utoi hamna shida, mbinguni utaenda, ila utakosa baraka za duniani. Ni uongo uliokithiri, walikuwa hawana ujuzi wa kulifundisha neno. Mungu amekataa, akasema ni wizi. Kataa. Na mimi huwa nawaambia Mungu anajua kufanya compensation, anajua kucompensate, anajua kujumulisha. Na ninaomba usije kuwa unaniambia maana unanikwaza. Anazijumulisha ulizomuibia, ulizomuibia, ulizomuibia. Alafu unaleta ndugu yako kutoka Waliati Mwamadebe, unamwamini na lile duka unamkabidhi, kajamaa kanauza kanauza kanalikata lote sha, alafu kanatorokea kwenye machimbo Chunya. Mchungaji, nilileta mtoto wa brother hapa. Mungu amepitia kwa mtoto wa brother kuzichukua. Yule kale kajamaa nako kanatoroka nazo, kakifika huko kana nenepa, kanakula, kanajaa, alafu kanapata ugonjwa. Kakienda hospitali wanakaambia damu imezidi, tunahitaji kuipunguza. Wanatoa lita 5 wanagawia wahitaji wengine. Mungu ana mahesabu yake, wewe hata uelewi. Na zingine kanalipa daktari na zingine kanaagiza ndugu yake kuja kumuuguza. Ndugu yake naye anakuja, ni mwaminifu, anamcha Mungu, anakauguza hapo, anakabidhiwa zile zilizobaki. Nakaambia mimi naondoka, labda hii itakusaidia. Anarudi anaendelea kumtumikia Mungu na kazi ya Bwana inaenda. Chama moja mrembo pale Kirumba alikuwa anatisha, napenda wanaume wa kizungu. Hela huyo binti na hela. Anatutupia, ukimsalimia anasema mchungaji niko busy, anakuachia 50. Kapata ugonjwa, nikaenda Sekoturi, tuko na mama. Nakohoa mbele na nyuma. Pofika. Nikatoka hapa nitamtumikia Mungu kama sijawahi kutumika. Nikaambia mke wangu, sasa ndiye amejua kumtumikia Mungu. Sasa ndiye amejua kuna kumtumikia Mungu. Wala hakumtumikia. Nilimwombea sala ya toba na alikufa.
Yesu anasema hata kama mmekesha, hata kama mlienda peke yenu, mkaenda na ujuzi wenu, sasa hili ni tamko la aliyewaweka samaki ziwani na viumbe vyote ndani ya maji. Nimetamka, peleka mpaka chini, weka nyavu pale.
Na sijui Mungu alikuwa ameziambia samaki, nyinyi samaki kaeni hapo chini na msisambae sambae na wahitaji. Kaambia Petro, weka pale, usiweke juu, weka mpaka chini. Nao wakasema, Bwana, kwa neno lako tuko hapa. Kama Yesu alikamatwa kodi akamwambia Petro, chukua ndoano hii ya leo ni mmoja tu, sitaki wengi. Pita upande huu, tupa. Samaki wa kwanza utakayemtoa ana hela ndani, alimeza hela. Chukua, alafu mpasu, toa hela, hiyo hela itakayokuwa ndani inatosha kodi yangu, inatosha na ya kwako na wengine tulionao. Akaenda kashara.
Na Petro hakuwa mbishi, maana alikuwa ameshajua, alikuwa ameishaona. Sisi wengine ambao tumeona matendo makuu ya Mungu, ndio maana unaonaga kwenye kazi yake. Sisi hatuna ubishi, tulishaona.
Saidia kusema amen. Kubali Yesu aingie ndani ya chombo chako.
Kuna mambo yatabadilika. Nguvu zile zile, nyavu zile zile,
mtumbwi ule ule, wazuzi wale wale,
lakini mambo yalibadilika. Najua kuna mambo matatu Petro alifanya, mambo matatu ambayo nataka ufanye.
Jambo la kwanza,
alisikiliza maelekezo. The first.
Namba moja, kufanikiwa kwa Petro,
alisikiliza maelekezo. Na kuna watu wanasikia lakini hawafanyi jambo la pili. Wanasikia lakini hawakubali na kutii.
Hawakubali
wala hawatii. Na wamesikia. Haya ni matangazo ya pastor bwana. Haya bwana. Haya bwana.
Petro alisikiliza maelekezo, pelekeni mshushe nyavu mpaka kilindini. Jambo la pili, alikubali na akatii kwamba aliyesema ni Mungu, aliyesema ni mwaminifu, aliyesema hatani, aliyesema najua, nitafanya kama
alivyoelekeza. Alhamisi nilikuwa nafundisha hapa na Ijumaa, wengine hamkuja. Leo Mtakatifu akanielekeza eneo la ndoa, nikazungumza sana. Kwani wanawake na wanaume mnagombania nini kwenye ndoa? Mnagombana kwa sababu kuna mmoja ni boss na ni mwanaume, hiyo haina shaka.
Anatoa maagizo kama kichwa cha familia, anatoa maelekezo, anatoa oda.
Nataka hapa saa 2 tunakula. Unaleta chakula saa 3:30 na hauombi msamaha. Kwamba samahani, kuna mambo yalitokea. Unaona kama kawaida tu. Alafu sasa na wewe ulivyo wa ajabu, umekileta muda sio wenyewe, hata kukaribisha hujui. Unakiacha juu ya meza, unaenda chumbani, si ataona na macho mawili. Hatuonagi sisi wanaume, tunataka tusikie sauti ya mke wangu ananiambia karibu chakula, na hakuna kutuma usigelo wala mwanangu mwingine, nataka kusikia sauti yake. Wanawake mmekuja mjini, mmehama ki. Zamani ulikuwa ukiita mke wako kama ni wako kwako, unasikia waitu anakuja, alafu anakaa anachuchumaa, anasubiri maagizo. Siku hizi anakuja kama afanye, ni kama umeniita eh? Bafuni sasa ndio kituko. Kama hizi bafu mlizonazo za maji ya kufungua, kuna kukaribishwa kuoga tena. Unaingia mwenyewe sasa, bahati mbaya unaingia sabuni haiko. Umeisha maliza kuvua, ndio unaona mtu ni kama yuko selo. Si unajua kadirisha kabafu ni kadogo. Mama kile sabuni.
Utafikiri yuko selo, sabuni maana kuvaa tena au sabuni yenyewe inachukuliwa kwenye vyombo nje, imejaa mchanga, ndio kana kuanguliwa, alafu naye anakurushia huko. Wachana na hizo. Ile matirio yake ile ya vyombo ilitengenezwa kwa kuosha sufuria. Ukiweka kwenye mwili umejifanya sufuria.
Hamtaki, nimesema sasa.
Jambo la pili, ukisha kusikiliza maelekezo unakubali na kutii maelekezo. Jambo la tatu, unaamini hayo maneno. Petro akasema nimekusikia. Petro akasema nitafanya. Petro akasema nisingefanya, lakini naamini neno lako kwamba ni la kweli, ninazishusha nyavu. Amini neno la Mungu kijana,